Isaya 42,
Isaiah 42,
na tutasoma ule mstari wa 9,
and we're going to read verse 9.
na utanisikiliza kwa makini wewe ulioko hapa kanisani pamoja katika ibada na wale ambao ni kanisa la Vuka Yordani lakini liko kwa mitandao ama kanisa la Mungu lolote lilopo ambao wanatufuatilia.
You're going to listen this very carefully, the ones in here at church, the one on social media, the church on social media, or any person that is listening.
Isaya 42 mstari wa 9.
Isaiah 42, verse 9.
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa.
Isaiah 42, verse 9, it says, "See, the former things have taken place."
Tarudia. Tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nahubiri mambo mapya, kabla yatatokea na wapasheni habari zake.
It says, "See, the former things have passed, have taken place, and I things I declare before the spring into being, I confirm them."
Umeona mstari ulivyokaa?
Have you seen this verse?
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa.
See, the former things have taken place,
Mungu anasema nami nahubiri mambo mapya,
and I declare new things.
kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Before they spring into being, I confirm them to you.
Tunapoanza mwaka 2023,
As we start 2023,
ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023,
as today is the first day of 2023, we are before God.
tuko mbele za Mungu na yale Mungu anaotaka kusema kwa ajili yako,
And the things God wants to talk to you,
kama alivyosema wakati wa sadaka pia nyuma kidogo,
as how the man of God mentioned shortly a while ago,
kwamba kila mtu aliyetoa sadaka yake kwa kumpenda Mungu, walioko kwenye mitandao na sisi tulioko hapa kwa mwaka mzima kwa majukumu mbalimbali, sadaka hizo Mungu ameziridhia,
that whoever gave their offering to God lovingly, the one in church, the one on social media, God have approved those offerings.
kwa sababu zimefanya kazi kama Mungu alivyokusudia,
Because they have done his work according to his wish.
na Mungu amepata utukufu kwa sababu hiyo. Leo atakwambia yapasayo.
And God have been glorified. Therefore, today, He going to tell you the things that you're supposed to.
Ni sasa ndio anakuambia yapasayo.
It's now that he's informing you the things that you're supposed to.
Mungu ameniambia nikuambie maneno haya.
God have told the man of God to tell us these words.
Aliahidi baraka kwa miaka mingi sasa,
He promised blessings for so many years now.
na wengine wakaona kama vile Mungu amechelewa,
And some of them, they saw that God is being late.
kwa sababu zaidi ya miaka mitatu minne Mungu amezungumza juu ya baraka,
Because more than 3 to 4 years, God have been talking about blessings.
na wengine wameona kwa kidogo kidogo pale na pale,
And some they have seen little by little here and there.
na wengine hawajaona.
And some of them they have not seen.
Mwisho wake au matokeo yake wakaanza wakaona vitu vinakutana vingi vya kupita hapa na pale.
As a result is I've been facing things that are passing here and there.
Kumbuka Mungu anapoahidi jambo,
Remember, once God promised a thing,
elewa kuna mitihani mbele.
understand there is challenge ahead.
Mungu alipowaahidi wana wa Israeli kwenda nchi iliyojaa maziwa na asali,
When God promised the Israelites to go to the promised land filled by milk and honey,
ilikuwa mwanzo wa kukutana na mapito na majaribu ya Farao kuwazuia wasiende ile nchi Mungu aliyosema.
it was the beginning of obstacles and blocked by Pharaoh to block them not to intend to attend, to go to the promised land.
Lakini mwisho walikwenda au hawakwenda?
But the end, they went or not.
Mwaka huu unakwenda kufikia hatima yako.
This year you're going to reach your destiny.
Siku zote nimepingana ili Mungu adhihirike.
Always we have been fighting for God to be seen.
Na ndio maana walipitishwa huku Mungu akikufundisha wengine hivi na hivi, lakini ukielekea huku ambapo Mungu alitaka.
That's why you've been passing through different stuffs. As is God was teaching them, the purpose is for us to reach where God intended to take us.
Kule walipokuwa wanapambana, ni kama wana wa Israeli walivyokuwa wanapambana na Farao na majeshi yake,
Once you were fighting, it's like how the Israelites were fighting against Pharaoh and his army.
lakini wakiwa na ahadi ya Mungu wa mbingu na nchi kwenda nchi yao ya ahadi.
But they had the promise of God to go to the promised land.
Ndipo Bwana akaniambia fedha nyingi sana niliyoahidi au baraka nyingi sana niliyoahidi kwa kanisa zilizuiliwa kwa kitambo, lakini sasa kwa sababu ya maadui waliokuja, lakini sasa Mungu anaenda kuziachilia zitokezee kwa macho ya damu na nyama.
And then God told the man of God that a lot of money and cash that were blocked because the enemy came, God is going to reveal it and the people are going to see it physically.
Zilizuiliwa kwa kitambo.
It was stopped for a while.
Kanipa mfano wa Danieli.
And God gave him an example of Daniel.
Danieli yale aliyokuwa anayaomba Siku ya kwanza tu majibu yalitolewa, alipewa ahadi, lakini alizuiliwa siku 21
When Daniel aimed to pray, the prayer was already answered, but the prayer was stopped in the spiritual realm for 21 days
ili asifikie kwenye hatima yake.
for him not to reach his destiny.
Ndio maana walipingana na vitu vigumu.
That's why we've been fighting with the heavy things.
Bwana akaniambia, kwa wale ambao watanitumikia kwa uaminifu wasiwe na kitu chochote cha kipingamizi ama cha kunungunika kuanzia sasa.
And God told the man of God, to those that are going to serve the Lord faithfully without complaining from this moment,
Kaniambia mwaka huu unapoanza ni mwaka wa tofauti sana.
he told him this year as its beginning is a very different year.
Ni kwa tofauti kwa kanisa.
It's different for the church.
Ni mwaka wa kuinuliwa kwa kanisa.
It's a year of being elevated for the church.
Ni mwaka wa kwenda kitofauti sana.
It's a year to walk differently.
Mungu anaenda kutofautisha kanisa, wale wanaomtumikia na wale wasiomtumikia.
God is going to distinguish the church, the ones that are serving him and the ones that are not.
Amina.
Amen.
Wale wanaomtumikia na wasiomtumikia Mungu anaenda kuweka wazi mwaka huu.
God is going to put it in a very transparent way to those that are serving him and the ones that are not.
Ni mwaka wa matokezo kwa yale Mungu aliyoahidi miaka mingi kwa kanisa lake.
It's a year of the outcome or result of the promise of God for many years ago.
Ni mwaka wa tofauti sana kwa kanisa.
It's an year of different for the church.
Mungu akaniambia
And God told the man of God,
hata kama mambo magumu yatakuwepo hapa mbele mwaka huu,
even though if you're going to face hard shapes in the earlier this year,
na yatakuwa yanapita kwenye dunia unaona, na Tanzania yatakuwa yanapita,
and as it's going to pass to the wall, you're going to see in Tanzania it's going to pass, you're going to see.
lakini Mungu ameapa kanisa litakuwa kielelezo.
But God has sworn that the church is going to be the example.
Mambo yanaweza yakapita ya siasa hapa na pale,
A politician may take place here and there.
kutakuwa na mtikisiko wa hapa na pale,
It's going to be shaken here and there.
lakini kanisa Mungu atalilinda na litakuwa kielelezo kwa baraka kwa mcha Mungu na Mungu kushuka juu ya kanisa.
But God going to protect the church, and it's going to be the example for the blessings, and there's a protection.
Kwa sababu hiyo,
Because of that reason,
kuna mambo Mungu anakwenda kuyatenda maalum kwa kanisa,
there are things that God is going to do to this church very specially.
na litasababisha kanisa kuheshimika sana na dunia,
And they're going to make the church to be respected.
hasa na wale wanaotembea na Mungu bila kipingamizi.
Especially to those that walk with God with no obstacles.
Mungu anaenda kuajilia miujiza ya tofauti sana.
God is going to rain on them amazing miracles.
Mungu anaenda kuachilia vitu vya tofauti sana.
God is going to release wonderful things.
Mungu anaenda kuinua wanyonge wale walioshindikana kutoka chini.
God is going to uplift the ones that were very down.
Mungu anaenda kuachilia utajiri na umaskini utakimbia kwa haraka.
God is going to release wealthness, and the poverty is going to disappear very quick.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hagai,
That's why when you read the book of Haggai,
kitabu cha Hagai sura ya 2,
the book of Haggai chapter 2,
tusoma ule mstari wa 4 alafu wa 7 mpaka wa 9.
verse 4, 7, and 9.
Biblia inaandika inasema,
The Bible says,
lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii. Watu wote wa nini? Wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
O people of the country,
Ule mstari wa 7 unasema, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Sema vitakuja.
it will come.
Baraka zitakuja.
Blessings will come.
Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali zangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana akaniambia yale aliyoahidi miaka mingi,
God told the man of God that the thing he promised many years ago,
Mungu huwa anatoa ahadi yake kwa watu wake,
God always gives his promise to his people, especially those that he have approved.
hasa wale aliowaridhia. Na baada ya kuahidi
And after giving them a promise,
ndipo mitihani inaanza mbele yao.
his then challenge begins towards them.
Na ndio maana Kila mmoja kwa namna moja au nyingine alipita alikopita.
That's why everyone in a different moment they pass through hardships.
Kwa maana mengine ulikuwa unakula gharama kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu na juu ya kula gharama ya wokovu.
In another word is you were paying the cost of the salvation.
Lakini sasa kama tulivyovuka sasa mwaka 2023,
But now, as how we cross over to 2023,
mambo haya Mungu aliahidi miaka mingi yanakwenda kutokea.
these things that God have promised many years ago is going to come to pass.
Kila mtu ataona kwa macho ya damu na nyama.
Everybody will see physically.
Na kila mtu atakuwa anajishangaa imekuwaje?
And everyone will wonder what happened.
Kuna kitu gani kinachotendeka?
What is going on? That is happening.
Ni yale Mungu ameniambia nikuambie yatakwenda kutokea kwa haraka.
It's those things that God have told the man of God to declare that is going to come to pass very quick.
Maana hayatashikiliwa tena.
Because they won't be holded ever again.
Mbinu adui aliyeitumia
The technique enemy used
alipoona kanisa limeahidiwa
when he saw the church have a promise
liwe kanisa la tofauti kwa njia ya baraka zake na kwa njia ya utumishi wake,
to be different through the blessing and ministering,
maadui naye walijipanga.
enemy prepared themselves.
Kanisa hili mataifa mbalimbali wanakuja na hata sasa wapo.
This church, a lot of people attend, nations, different nations come.
Wengi wao wanakuja wakiwa na nia njema kabisa,
Most of them, they come with good intention.
wakiwa wanamtaka Mungu wa mbinguni.
When they seek him for their heavenly Father.
Kama vile Agano la Kale, Suleimani alipoinuliwa na Mungu,
As how in the Old Testament, when Solomon was uplifted by God,
hekima yake kajulikana duniani kote.
his knowledge were known in the entire world.
Kuna watu walitoka mataifa mbalimbali kwenda kusikiliza hekima ya Suleiman.
People came from different nations to go and hear the knowledge.
Ni mwanadamu wa namna gani huyo?
What kind of a man is this?
Akina Malkia wa Sheba ambaye na Malkia wa Kushi ambaye inasemekana alitokea Ethiopia,
The one queen that known that we came from Ethiopia.
alikwenda mpaka Israeli
He went to the Israel
kwenda kusikiliza hekima ya huyu mtu,
to go and hear the knowledge, the wisdom of this person.
na wakapanga maswali ya mitego aone atajibuje.
And as I prepared the quiz of a trap to hear what he's going to say.
Lakini Suleimani alijibu kila kitu.
But Solomon,
Biblia inasema mpaka yule mwanamke akathibitisha akasema, sasa nimejua Mungu amekupa ufalme na usioharibika na amekupa hekima tofauti na wanadamu wote chini ya jua kwa wakati huo.
he replied all the question until that queen came to admit that surely God have given you this kingship.
Sema amina.
Say amen.
Mungu alipotangaza baraka juu ya Vuka Yordani,
When God declared the blessing over Vuka Jordan, it's as if he have declared battle.
ni kama ametangaza vita. Maadui walijua, maajenti wakubwa na wadogo walielewa.
Enemy knew. The agents, bigger and smaller, they knew.
Wale wanaotumia nembo ya Yesu Kristo kana kwamba ni watumishi, lakini wako na muunganiko wa kuzimu, nayo walijua.
The ones that use the mark of Jesus as if they work for him, but they're connected with hell, they knew.
Walitumwa baadhi ya watu ambao sio waaminifu, iwe ndani ya taifa ama ndani ya mataifa mengine.
They send people that are not faithful in the country or out of it.
Wengine walikuja kufunga anga la kanisa,
Some of them, they came and blocked the heaven space of the church.
wakataja umaskini mwingi sana, yale yaliyo Mungu aliyosema watu hao hakuna umaskini, basi sisi tunatamka umaskini. Wakaja kama watu wapelelezi, wakaja kama watu wanahitaji huduma, lakini lengo lao wakajiconnect kwenye ulimwengu wa roho, wakafunga anga la kanisa, na Mungu akawa anawaangalia taratibu tu.
They connected themselves with the hell and they blocked all the blessings that God have declared for the church. And God was just watching over them.
Na wengine wakatoka nje, wakalijia taifa la Tanzania, wakapanda mapando yao angani, wakinena Tanzania irudi kwenye umaskini ya omba omba.
And the other, they came from outside. They came for the nation of Tanzania. They planned their plans on the heaven space. Speaking for the nation to go bankrupt and they begin to beg.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu alisema Tanzania itastawi, itakuwa mfano Afrika.
Because God said Tanzania going to thrive and it's going to be the example in Africa.
Kwa hiyo walikuja washindane na hiyo.
So they came to compete with that.
Wanapokuja kushindana, Mungu haogopi wala hakuwashughulikia.
When they came to compete, God was not scared. He did not deal with them. He was watching on.
Aliwaangalia tu ili kikombe chao kijae, uovu wao ujae.
For the cup to be filled, their evilness to be filled.
Mungu anafanya kazi kwa sheria yake.
God works with his rules.
Alipowaambia wana wa Israeli, akakupitia mzee wao Ibrahim baba wa imani,
When he told the Israelites, through their father, spiritual father Abraham,
akaambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400.
he said, your generation is going to face slavery for 400 years.
Kisha nitautoa ukiwa na mali nyingi kuja mahali hapa.
Then I'm going to bring them out as they possess a lot of position to come here.
Mungu aliahidi kurudisha Israeli ikiwa na wingi kama mchanga wa bahari,
God promised to bring back Israel and increase them as the sun, as they were possessing.
wakiwa matajiri. Neno la Mungu likapita likakaa.
And the word of God passed and it was fulfilled.
Maadui wakasimama kuzuia neno la Mungu.
And the enemy stood to block the word of God.
Mojawapo akina Farao walisimama kuwazuia ahadi ya Mungu ili wasiende.
One of them, to Pharaoh, stood to block them not to go.
Wakawatumikisha wana wa Israeli kwa mambo magumu sana.
They used the Israelites of hard work.
Na Mungu anawaangalia tu.
And God was watching them.
Mungu alimwambia Ibrahim, mpaka uovu wa Waamori wale wanaowatawala wale watu utakapofika kiwango chake, ndipo nitahukumu hilo taifa.
God told Abraham, He told them, until the evilness of the Amorites that's going to reach to the level, I'm going to judge them.
Nisikilize mbarikiwa, maana wewe leo ni mtu wa heshima sana.
Listen to the blessing person. Because today you're an honored person.
Mungu alipotangaza hizi baraka,
When God proclaimed these blessings,
maadui wakasikia kwenye mitandao, wakasikia waliokuja.
the enemy had on the social media and the ones that came on this place.
Kama nilivyosema, waliokuja wengi walikuwa na nia njema. Baadhi yao walikuja kama maagent kufunga anga la kanisa.
As how the man of God say, most of them, they had good intention, but some, they came to block the heaven space.
Wengine walikuja kwa ajili ya kufunga anga la Tanzania.
Some of them, they came to block the heaven space of Tanzania.
Na wakanena mabaya.
And they spoke evil things.
Na ishara zikaanza kuonekana kwamba tunakwenda kwenye maskini kwa ishara hizo.
And then we saw the sign as we are going to reach poverty through those signs.
Ajali zikaanza, watu wanakufa na kuuana.
Accident took place, people were dying and killing each other.
Kanisa na watumishi mbalimbali waliopewa macho ya kuona na ufahamu wa Mungu wakaanza kushughulikia malango hayo hapa na pale.
And the people that were given eyes of God to see, they started dealing with those interests.
Bwana huku akilifundisha kanisa,
When God was keeping on teaching the church,
wakipita kwenye yale mambo magumu, wengine wakaingia mpaka kunungunika
they're passing through hardships. Some of them, they started even complaining.
kama wana wa Israeli walivyonungunika.
Like how the Israelites complained.
Wengine wakafa kiroho kama Waisraeli walivyokufa kimwili.
Some of them, they died spiritually. On how Israel died physically.
Lakini Mungu akaendelea kuwakumbusha, ahadi yangu ya kuwapeleka nchi ya ahadi iko pale pale.
But God keep on reminding them that my promise is still the same.
Wakasonga mbele.
They moved forward.
Hatimaye mwaka umeingia 2023.
At the end, now we're in the year 2023.
Bwana ameniambia nikutangazia Tanzania na kanisa la Kristo.
God told the man of God to proclaim the church and the nation of Tanzania. Today,
Leo hii tunaanua matanga ya maskini na maajenti katika ulimwengu wa roho.
we are taking out the curse of the poverty and the agents in the spiritual realm.
Leo hii tunaanua matanga ya mauti ya maskini na laana kwa taifa la Tanzania, kwa kanisa la Kristo.
Today, we are taking out the funeral of poverty and the curse in the heaven space of Tanzania and the church.
Kanisa nakwenda kubarikiwa,
Church, you're going to be blessed.
sio rohoni tena, mwilini.
It's no longer spiritual, it's physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wataziona baraka kwa macho ya damu na nyama.
People are going to see the blessing physically.
Watu watapata kibali ambacho ulikuwa hujawahi kukiona maishani mwako yote.
People are going to see the favor that you have never seen in your entire life.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaheshimika na watoto wako.
You'll be honored with your children.
Utaheshimika na ndoa yako.
You'll be honored with your marriage.
Utaheshimika na kazi zako.
You'll be honored at your workplace.
Utaheshimika na kampuni yako.
You're going to be honored on your company.
Utaheshimika na masomo yako.
You're going to be honored on your education.
Tanzania utaheshimika na kazi ya mikono yako.
Tanzanian, you're going to be honored with the work of your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliwasubiri, wakafanya kila vituko.
God was waiting. They did everything they could.
Saa ilipofika, nayo ni sasa, Mungu alitokezea ndani ya Farao akawapiga na mauti mpaka wakasema ondokeni.
When the time arrived, and now it is now, God appeared through Pharaoh and punished them with death until they say, get out of here.
Kila aliyeshikilia baraka zako, mauti zinakuwa kwao.
Whoever is holding your blessings, death is going to go over them.
Wao wanakwenda kustawi.
You're going to thrive.
Mwaka 2023 kanisa litazuiliwa baraka zao katika jina la Yesu.
2023, the church of your blessing won't be blocked. In Jesus' name.
Utukufu wa nyumba ya Mungu ambao ni kanisa
The glory of the house of the Lord, that is the church, it's going to be honored.
litaheshimika. Watu watamwogopa Mungu bila kuambiwa mhofu Mungu.
People are going to fear God without being told so.
Watu watamtafuta Mungu wako bila kuambiwa mtafuteni huyo Mungu.
They're going to be seeking for your God without being told to seek for him.
Miujiza itafanyika ya ajabu kwa sababu Bwana atakufuatilia.
Miracle going to happen because the Lord going to follow you.
Mauti inafungashwa viraka yake, inafutiwa alama zake, inafutiwa hati zake. Unakwenda kuishi miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya furaha, miaka ya mafanikio katika jina la Yesu.
Death is being swept away, and the poverty is going to disappear. You're going to live the fulfilled years, the years of blessings and protection of God.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Mungu ameniahidi, ananiambia mambo makubwa anaenda kuyatenda.
God has made a promise that he's going to do big things.
Na mataifa mengi utaona watakuja mwaka huu kwa kanisa hili na kukombolewa na nchi zao pia.
And then we're going to see different nations going to come here, and God going to deliver them and their nation as well.
Lakini visasi waliovipanda, maskini walioupanda,
But the vengeance and the poverty they plant,
tunaanua matanga yao, tunawarudishia kwao.
we are taking out their we are giving their grieving.
Hata kama walijificha.
Even if they hidden themselves,
Na wale wao waliotumia nembo ya Yesu Kristo
especially those that they use the mark of Jesus to gather thousands of people, to gather hundreds of people, and capture their souls, and capture their ways.
kukusanya maelfu ya watu, kukusanya mamia ya watu, wamekamata nafsi za watu, wamekamata njia za watu, lakini ndani yao wana nyoka, hawana Mungu aliye hai.
But in them they have a snake, they don't have the living God.
Ninaona zaidi ya aibu ni mauti na wafuata.
God, the man of God sees that death is following.
Naona zaidi ya aibu mauti na wafuata.
The man of God sees more than shame, death is following them.
Watakimbia bila mtu kuambia kimbia.
They're going to flee without being told.
Kwa nini?
Why?
Mfalme wa utukufu amekuja.
The King of glory have descended.
Mfalme wa utukufu amekuja wewe.
The King of glory have descended.
Hangabi Tanzania imekaa kiasi gani?
It doesn't matter how the nation is.
Haijalishi wamejipangaje wa Tanzania.
It doesn't matter how Tanzania will be prepared themselves.
Haijalishi serikali imekaaje.
It doesn't matter how the government is.
Nataka nikwambie, aliyeshinda mauti na kuzimu, Mungu wa baba wetu Yesu Kristo, analijilia taifa hili na kila kitu kitakaa sawa sawa.
I want to tell you, the one overcome death and hell, the Lord of our Jesus Christ, he's going to intervene in this nation and everything will fall in place.
Kutatokea mitikisiko ya hapa na pale.
Shaking is going to happen here and there.
2023 itatokea mitikisiko.
2023. Are going to happen. Shaking going to happen.
Bwana anaambia kanisa, usiogope, utastawi na utakuwa salama,
God is telling the church not to be scared. You're going to thrive and you'll be well.
nchi itakaa salama.
And the nation will be safe.
Mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayezuilia?
And I'm going to do the work, and who going to stop me?
Saa yake ni hii, saa yake ni sasa.
His time is right now. The time is right now.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale waliopanda mbegu zao kwa uaminifu, maombi, fedha zao, sadaka zao, saa ya kukumbukwa imefika, nayo ni sasa.
The ones that they plant their good seed by their prayers and offering, the time of being remembered by the Lord is now.
Sasa Mungu amekuja.
Because God have descended.
Kanisa lilikuwa limezuiliwa,
The church was blocked.
baraka zilikuwa zimezuiliwa.
Blessings were blocked.
Mungu anaambia sasa nimekuja na nguvu mpya.
God is telling the man of God that he have come with a new power.
Mwaka huu unakwenda kupokea mambo ya ajabu sana.
This year you're going to receive different and amazing things.
Mungu ataenda kukupa vibali wewe uliokuwa hauna kibali.
God is going to give you favor to the ones that didn't have favor.
Sema amina.
Say amen.
Yale ambayo Mungu ameahidi,
The things that God promised,
saa yake imefika.
his time have arrived.
Maana yalizuiliwa na nchi mbalimbali, yakiwepo hao maagenti waliowakilisha huko.
Because they were blocked. Through the agents that were doing that.
Wakanena umaskini kwenye anga la kanisa, wakanena umaskini kwenye anga la nchi.
They spoke poverty on the nation, they spoke poverty on the church.
Lakini sasa baraka zinaenda kuja
But now the blessings is going to come.
na utukufu wa Mungu utakuwa mkubwa mahali hapa.
And the glory of God is going to be increased on this place.
Ndipo tofauti inaenda kuonekana na heshima na kwenda kuonekana.
Is then a difference going to be to be seen, and the honor of God is going to be on this place.
Kwa hiyo ulioko hapa na ulioko kwenye mitandao,
So the ones in this church and the one on social media,
bila kujali ulipita mambo mangapi,
regardless what you went through,
lakini Mungu anaambia saa yako imefika.
but God is telling the man of God, your time have arrived.
Saa imefika, nayo ni sasa.
The time have arrived. And now it's now.
Haya ndiyo aliyeambiwa Koreshi Masihi.
Is this what Cyrus was told.
Ndio aliambiwa Kornelio.
Is what Cornelius was told.
Koreshi aliambiwa milango ilizuiliwa, mimi nakutambua. Saa yangu ilipofika Koreshi, Mungu alipita akavunja vunja malango ya chuma na ya shaba, akamfungulia hazina za gizani zilizofichwa. Unafunguliwa hazina za gizani zilizofichwa katika jina la Yesu.
When the time arrived for Cyrus, God came and they broke every chain. And now the time have come and God is going to break every chain before your life.
Kornelio aliambiwa
Cornelius was told,
sadaka zako zimepata kibali mbele zangu.
your offering have had favor on the eyes of God.
Kwa hiyo Kornelio alipimwa kwa sadaka.
So Cornelius was tested by through offerings.
Ili vitu vingine viachiliwe, alipimwa kwa sadaka.
For other things to be released, he was tested by offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia nenda sasa, kwa kuwa umepata kibali, nenda muite mtu mmoja anaitwa Petro.
It was told, now that you have a favor, go and call the man called Peter.
Yuko kwenye nyumba ya mtu mmoja kule baharini, pembeni mwa bahari pwani, anaitwa mtengenezaji wa ngozi Peter.
There is a man that deals with the skin, the name is Peter. Go and call him.
Nenda mwambie aje, atakwambia yapasayo.
Go and call him. He's going to inform you of what you're supposed to.
Nataka nikwambie, utakuwa na furaha ya ajabu sana.
I want to tell you, you're going to be very happy.
Utakuwa ni mwaka wa ajabu sana.
It's going to be in a very different year.
Huu ndio ujumbe Mungu alionipa.
This is a message God gave the man of God.
Mwaka 2023 utaona na matunda yake. Utaona ni kama miezi 6 tu naisha, kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya kuongezeka, na kwa sababu utakaa miaka mitimilifu.
2023 is going to have a lot of fruit of blessings. For that reason, you're going to see the year as if it's only 6 months because of the joy you're going to have.
Na hakuna atakayepinga tena.
And no one going to stop it.
Hakuna maagent kuzimu ambao watakaa wasema tunakwenda kupindua, tunaenda kuzuia. Sikiliza, kila kitu sasa kimefika mwisho.
There is no agent from hell that's going to say, we are going to block this because everything have come to the end.
Waliozuiliwa kutoka chini
The ones that have been blocked from down, today you're going to be elevated.
leo utakuwa juu. Waliozuiliwa kutoka chini watakwenda kuwa juu.
The ones that are down are going to be elevated to go up.
Ambao hawakuwa na majina watakuwa na majina.
The ones that didn't have names are going to have name.
Waliozuiliwa hawatazuiliwa tena.
The ones that were blocked, they won't blocked ever again.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Lakini wakati huu tutakuja mbele ya madhabahu ya Mungu.
But at this moment, we're going to come to the altar of God.
Mungu ameniambia
God have told the man of God,
tutaondoa ili anga,
we're going to pray for this heaven space.
anga la maajenti walio na umaskini kwa wingi sana.
The heaven space that the agents spoke poverty mostly.
Na Mungu alinyamaza.
And God was in silence.
Wakafikiri watalizuia neno la Mungu litokalo kinywani mwake.
They thought they're going to stop the word of God that comes from his mouth.
Sema eti wameambiwa watabarikiwa hawa, na wana vifungo vyetu, wengine wana mizimu yetu, wengine wana dhambi za mababu zao, tunazuia.
They say, they've been told they'll be blessed. And they have our bondage. Some they have our gods. Some they have sins of their fathers. We're going to block it.
Mungu ambia okay, mimi sina shida, nyezuieni. Wakazuia. Kanisa likija, Mungu anafundisha kwa hekima juu ya mizimu, juu ya roho zinazokufuata, juu za ukoo, sijui za nini. Mungu akasafisha uwanda wake ndani yako, alafu anakuambia leo hii hakuna mashtaka kwako, zinakwenda kufunguliwa baraka zako katika jina la Yesu.
Amen. As they block everything, God was telling them it's okay. And when the church, God was teaching them and cleaning them through teaching them about idols and gods and curses and everything. He was cleaning everything, and now he have declared that everything is going to pass.
Kabla sijaanza kukutamkia hizo baraka,
Before the man of God begin to proclaim the blessings,
tulioko hapa na wale walioko kwenye mitandao,
the ones in this church and the one on social medias,
kipindi hii utanyenyekea sana.
at this moment you must humble yourself.
Maana wengi walikosa kunyenyekea walipokuwa wanapita kwenye magumu.
Because most they did not humble when they were facing through, when they were facing hardships.
Wakaona kama vile Mungu hawaoni.
They thought as if God is not seeing them.
Wakazuiliwa kama Daniel alivyozuiliwa maombi yake.
And therefore they were blocked, like how Daniel, his prayer was blocked.
Na baraka zikazuiliwa.
And the blessings got to be blocked.
Kwa hiyo tutakaposimama wakati naomba,
So as we are going to stand, the man of God is going to pray.
nitafanya vita vya kiroho.
He's going to do the spiritual battle.
Nitaharibu roho zote za masikini zilizotoka na maagenti mataifa tofauti tofauti wenye nia mbaya na taifa.
Going to destroy all the power of the agents came from different nations to block the heaven space.
Waliokuja pia Vuka Yordani wenye nia mbaya na Vuka Yordani,
There's the ones that come with to Vuka Jordan with bad intention.
zilizopandwa tangu siku nyingi
Spirits that have been planted for many years in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Napoomba kuongozwa Mungu,
As the man of God pray by the instruction of
Takuwepo jeshi kubwa la Mungu la malaika na sauti ya Mungu wakiondolewa kabisa na kuanuliwa matanga yao na kwenda kuzikwa.
There will be a great arm of God, of the angels, and they're going to take out all the funeral and the grieving of the enemy, and they sweep it away.
Na mwisho tutakwenda ni kutamka baraka juu yako zikatokee.
And at the end, the man of God going to proclaim the blessings to happen.
Alilosema Mungu miaka mingi iliyopita,
The blessings that God spoke many years ago, that he promised his church.
aliloahidi kanisa lake, Tuko tayari?
Are we ready?
Tutasimama.
We're going to stand.
Tutakuja mbele.
We're going to step forward.
Kumbuka hii ni ibada ya Mungu.
Remember, this is a devotion of God.
Sisi ni vyombo vyake tu.
We are all his servants.
Nami nitamuita Mungu.
And the man of God will call the name of God.
Mwenye kazi hii ni Mungu.
The one of this work is God himself.
Na siku zote Bwana umenisikia.
And always, Lord, you have been hearing me.
Kwa sababu nimefanya yote unayeniagiza.
Because I've done everything you instruct me.
Watu wako wamekuja mbele yako.
Your people have come before you.
Madhabahu hii ni ya kwako.
This altar belongs to you.
Ni mfano wa madhabahu isiyotengenezwa kibinadamu kule mbinguni.
It's an example of the altar that cannot be made in heaven.
Kwenye kiti chako cha enzi.
On your throne.
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
tazama watu wako wamekuja mbele zako.
see your people that have come before you.
Umependezwa nao.
You're pleased with.
Ni mwaka wa kwenda kubarikiwa.
It's a year of being blessed.
Ni mwaka wa kufunguliwa madirisha ya mbinguni.
It's a year of being open to the heavens windows.
Yatokee katika mwili wa damu na nyama.
To come to pass physically.
Ulioyaahidi tangu miaka mingi.
The promise you made many years ago.
Na watu wengine waliziona kama ishara hapa na pale.
And people have been seeing the sign here and there.
Kuthibitisha neno lako ni kweli.
To prove your word is true.
Lakini sasa wanakwenda kuachilia.
But now you're going to release.
Na umesema watoto wako wajihadhari na manunguniko.
And then you say your children to be careful not to complain.
Wakutumikie kwa moyo wa kukupenda.
To serve you with a willing heart.
Maana watakuona waziwazi.
Because they're going to see you transparently.
Bwana, wakati ulipoahidi,
Oh Lord, the moment you give a promise,
maagent kutoka maeneo ndani na nje,
the agents in the country and out the country,
waliposikia neno lako juu ya baraka,
when they heard your word about blessings,
walikuja kufunga anga la watoto wako la kanisa,
they came to close the heaven space of your children.
na wakijiapisha kwamba hazitatokea hizo baraka,
And they sworn that the blessings will not come to pass.
kama walivyojiapisha kwa wana wa Israeli walipokuwa kule Egypt.
And how they sworn in the children of your children was away in Egypt.
Farao akainuka huko Misri.
When Pharaoh rised on Egypt,
Ilikuwa ni njia ili neno lako lisitimie.
it was a way for your word not to come to pass.
Lakini saa ilipofika, nani aliweza kuwazuia watu wako?
But when the time arrived, who could stop your children?
Ndivyo ambavyo saa yako imefika mwaka 2023.
It's like how your time have came to 2023.
Yale waliyosema miaka ya nyuma.
The things you spoke many years ago.
Umeniambia nilitangazia kanisa lako liloko hapa na liloko kwenye mitandao na mahali popote lilipo,
The one you told your servant to declare to the church, the one in church, the one on social media.
kwamba macho ya damu na nyama yataenda kuona kile unakwenda kutenda.
That the physical eyes will see of what you're going to do.
Mambo ya ajabu, miujiza ya ajabu, baraka za ajabu kwenye taifa hili, na litakuwepo ushahidi wa kwamba we upo nchi hii.
The wonderful things, wonderful miracles, wonderful blessings in this nation. And it's going to happen. Witnesses that you are in this nation.
Hivyo wale maagent walio neno maskini kwenye ile taifa,
So those agents that spoke poverty in this nation, from this moment, Lord, descend with your power to destroy their power.
kutoka sasa Bwana, shuka na uweza wako kuharibu nguvu zao. Enyi nguvu za umaskini mliokaa kwenye anga la nchi hii,
You power of poverty that's sitting on the heaven space of this nation, you power of poverty
enyi nguvu za umaskini mliokaa kwenye anga la kanisa,
that's sitting on the heaven space of the church,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
there is authority of the name of Jesus.
kutoka sasa kila nguvu hiyo iliyotamkwa tunaing'oa kwa jina la Yesu.
From this moment, every power that was spoken, we uprooted by the name of Jesus.
Nang'oa nguvu ya umaskini iliyokaa kwenye anga la Tanzania, iliyonenewa kwa Watanzania, itoke kwenye taifa hili kwa jina la Yesu Kristo.
I uproot the power of poverty that's sitting on the space of Tanzania, that was uttered For the Tanzanians to be removed on this nation by the name of Jesus Christ.
Ing'oke kwenye kanisa, ng'oke kwenye anga la kanisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
To be uprooted on the church. Be uprooted from the airspace of the church by the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ.
Tunaamuru kila roho, kila uajenti, kila nguvu ya mauti, kila maskini, kila kafara, kila kilichojificha, kila giza linalotoka kuzimu,
We command every power, every spirit and agent, every power of death, every poverty, every sacrifice, everything is hiding themselves. Every darkness that comes from hell, we command it right now
tunaliamuru sasa liondoke kwenye anga la kanisa,
to disappear from the airspace of the church, to disappear from the airspace of the country, the country of Tanzania.
liondoke kwenye anga la nchi, nchi ya Tanzania. Hofu yako itawale nchi, maajenti waangamie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Your power to reign over the country, the agent to be perished by the authority of the name of Jesus.
Maana ni mwaka wa matokezeo
Because the year of will come to pass
kwa yale waliyokusudia kwa miaka mingi.
to what you promised for many years ago.
Kwa jina la Yesu nalikomboa kanisa lako,
In the name of Jesus, I redeem your church.
nalikomboa kanisa la Tanzania,
I redeem the church of Tanzania.
nakomboa nchi ya Tanzania.
I redeem the church, the land of Tanzania.
Maajenti rudi kuzimu, maajenti walionena mauti na kafara,
Agents, go back to Hades. The agents that proclaim death and sacrifice, I say their days are over.
nasema siku zao zimekwisha. Mauti wale wao, mauti watafune wao, kifo kiwahusu wao.
The death to eat them. The death to eat them. Death to consume them.
Kwa jina la Yesu, wanandoa watakufa tena, ili wao wapate nguvu ya kumiliki.
By the power of the name of Jesus. The children of God won't die ever again. For them to have power to possess.
Na ng'oa hiyo kafara irudi waangamize wao.
I uproot the sacrifice to go back and perish them.
Hilo vazi waliopewa kuzimu,
That power were given by Hades.
hilo vazi waliovalishwa kuzimu, ujasiri wa kuzimu, ujasiri wa kutawala, tunaong'oa kwenye ulimwengu wa roho.
The garments that were given by Hades. The power from Hades. The confidence to reign. We uproot it in the heaven realm.
Yale majini maspecial waliotupiwa kuzimu ili yawaongoze, na haribu hayo majini, na ng'oa hayo majini kwenye anga la kanisa, na ng'oa hayo majini kwenye taifa la Tanzania.
And those special demons that the hell is thrown for them to lead. I destroy the demons. I uproot it in the space of the church. I uproot the demons in the space of the Tanzania.
Tanzania itaongozwa na Mungu aliye hai kupitia watumishi wa kweli wa serikali, katika jina la Yesu.
The Tanzania are going to be reigned by the living God through the true servants of God. In Jesus' name, we uproot the poverty.
Tunang'oa maskini. Roho ya maskini ondoka Tanzania.
Spirit of poverty disappear from Tanzania.
Roho ya maskini ondoka kwenye baraka za kanisa kwa jina la Yesu.
Spirit of poverty disappear from the blessings of Tanzania. In Jesus' name.
Wao walipanda sadaka kuzimu
They plan offering in hell
ili watu watolewe kafara, ili uchumi uharibike, ili mvua zisinyeshe, ili wananchi wataabike, mifugo itaabike, nchi zizalishe mazao yake.
for people to be sacrificed, for the economy to be destroyed, for the rain not to rain, for the people to suffer, for the animal to suffer, for the country not to bear fruit.
Baba, kanisa nalo limetoa sadaka kwa maongozi yako, wamekaa mbele zako, wamekusikiliza, wametoa sadaka Bwana hii kwenye madhabahu yako.
Father, your church have given offering by your instruction. They have been dwelling before you, healing from your voice. They've given their offering to your altar.
Sasa Baba, sadaka walizotoa zikakupendeza, zikawa manukato mazuri mbele zako.
Now, Father, the offering they gave, the proof that they be favored through your eye. It have been a good smell in from this moment.
Kutoka sasa tunafuta sadaka zote za kuzimu,
We delete all the offering from hell.
tunafuta utumishi wote wa kuzimu, tunaufuta Tanzania utumishi wa kuzimu, sadaka za kuzimu zilizotolewa kwa ajili ya kafara, majini yaliyotolewa sadaka ili yawe na nguvu kwenye taifa hili, tunayang'oa kwa jina la
We delete all the Hades servants. We will delete them from Tanzania. The work of Hades, the offering of Hades that were given to sacrifice. The demons that were given their offering for them to power, to have power on the. We uproot them in the name of Jesus
yaondoke.
to be removed.
Bwana Yesu, nakomboa Tanzania, nakomboa na mipaka yake.
Lord Jesus, I redeem the nation of Tanzania. I redeem the boundaries.
Watumie watu wako Tanzania, tumia serikali kama utakavyo, waweke watu wako kwenye nafasi kama unavyotaka, asiwepo atakayeweza kushindana.
Use your people, Tanzanians. Use your government as you wish. Put your people in your position as you wish. Let no one compete against.
Kila ashindanaye Baba utamponda kabisa, atapondeka tiki tiki katika jina la Yesu.
Whoever gonna compete, you're gonna perish them completely. Gonna be completely perished. In the mighty name of Jesus.
Na kutoka sasa nakomboa baraka za kanisa, nakomboa taifa hili Bwana, Naachilia baraka za Ibrahimu, baba wa imani.
And from this moment, I redeem the blessings of the church. I redeem this Nation, O Lord. I release the blessing of Abraham, the spiritual father.
Naziachilia kwa kanisa.
I release it to the church.
Naachilia baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo zikufuatilie.
I release the blessings of Abraham, the blessing of Isaac, the blessings of Jacob, to follow the church, the blessings of the church, to follow the church.
Baraka za kanisa zikufuatilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Naachilia, pokea baraka, pokea mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuheshimishwa, mwaka wa utumishi wako, mwaka wa familia yako, mwaka wa majira ya shamba lako, mwaka wa majira ya shamba lako, mwaka wa mavuno yako, mwaka wa ufugaji wako, mwaka wa kampuni yako, mwaka wa taasisi yako, mwaka wa kupanuka, mwaka wa kutoka na kwenda, mwaka wa kuinuliwa juu, mwaka wa uzima, mwaka wa mwanzo wa kukaa miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya ushindi, miaka ya kuona mema, miaka ya uzima, katika jina la
I release, receive the blessings. Receive the ear be elevated. The ears of honor. The ear of your servantry. The ear of your family. The ears of your farms. The ear of your farm. The ear of your harvest. The ear of your animals. The ear of your company. The ear of your... the ears will be expanded. The ears going in and out. Ear of elevation. The ear of life. The ear of beginning of long life. Ears of peace. Ears of salvation. Ears of to see grace. Ears of life. In the mighty name of Jesus.
Bwana. Anaambia bado jambo moja.
God is telling the man of God to remain one thing.
Ninaona watu kwenye mtandao
The man of God sees the people on social media that
ambao pasipo kupenda au kujua
without them knowing or unknowing,
wamemezeshwa roho ya nyoka.
they've been swallowed the spirit of snake.
Na hapa ndani ya madhabahu kuna wana wa Mungu wachache, naona 1, 2, 3.
And on the altar, the man of God sees 2 to 3 people.
Kila wakati tumbo, tumbo, tumbo.
Every time the stomach is bothering them.
Ninaona nyoka anatoka ndani ya tumbo.
The man of God sees a snake coming out of the stomach.
Nyoka wa kiroho yuko ndani ya tumbo.
A spiritual snake in the stomach.
Na walikutumia sana kwenye uchawi.
And they used to use so much on the witchcraft.
Na wengine wakafunga matumbo yako.
And some they bound your stomach.
Na kupitia nyoka huyu wengine wakafunga uchumi wao.
And some they were bound the financial.
Ni kama uhalali wa agano liko ndani yako.
It's like a legal right in you.
Na wengine wakatumikishwa kwa zinaa.
And others, they were used by fornication.
Hosea anasema sura ya 4 mstari wa kwanza,
Hosea 4, chapter 1, verse 1 says,
watu hawa hawawezi kumjua Mungu kwa sababu roho ya uzinzi imo ndani yao.
these people cannot know God because there's fornication spirit is in them.
Kwa ndio maana wanamuona nyoka ndani ya tumbo,
The man of God sees a snake in someone's stomach.
na saa ingine wanapambana naye.
You're fighting with it.
Bwana anaambia saa yake ni sasa.
God is telling the man of God his time is right now.
Waliomezeshwa nyoka huyo kwenye mtandao wakatumikishwa vibaya, wakafungwa njia zao.
The ones that have swallowed the snake in the social media, they were used the distortions.
Kutoka sasa ninamwita Mungu aliye hai, unaenda kufunguliwa na yule nyoka anaenda kutoka.
From this moment, I call the living God. You're going to be delivered. The snake is going to come out.
Wengine watamuona, wengine hawatamuona, maana ni roho.
Some of them they will see and some they won't see because there's a spirit.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Naona mtu anasikia kichefuchefu, kichefuchefu.
A person is feeling vomiting. He feels vomiting.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru wewe nyoka uliopata nafasi ya kuvuruga kwa uovu wako, kuvuruga uchumi wa mtu huyu, kuvuruga uchumi wa mtu huyu, na ukakaa kwenye tumbo lake, kumiliki uchumi wake, kumiliki uzao wake, kumiliki njia zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the authority of the name of Jesus, I command the snake that got opportunity to destroy his your evilness, to destroy the financial of this person, to destroy the financial of this person, and sit on his stomach, to reign over his position, to reign over his generation, to reign over his ways. By the authority of the name of Jesus, I speak to you, snake.
Nasema ewe nyoka, nyoka, toka ndani ya tumbo hili, toka ndani ya wanadamu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be uprooted. Be uprooted from this stomach. Get out from these people. By the authority of the name of Jesus.
Out!
Toka.
Nyoka unaojifunua kama mzinzi, nyoka unaojifunua kama mke au mume, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anga limefunguliwa, siku zako zimekwisha.
Snake that you review yourself as an adult. You review yourself as a spiritual husband or wife. By the authority of the name of Jesus, the expense will be open. Your days are over.
Achilia kanisa la Yesu, achilia nchi ya Tanzania, achilia nchi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let go of the church of Christ. Let go of this nation of Tanzania. Let go of their ways. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mikataba iliyofanywa kiganga kichawi, iliyofanywa kwa matambiko
Every argument that was done spiritually by agents, were done by riches, and this was uttered over you
na kukunenea wewe kwa sababu ya jina lako, walikufuatilia wewe kwa sababu ya jina ulilopewa la familia au la mila.
because of your name. They were following up on you because of the name you were given of the family.
Na haribu hiyo roho, na haribu hilo zindiko.
I destroy that power. I destroy that
Wao waliowekewa zindiko,
To the ones that were put at the ritual,
ukawa na nguvu kwa sababu ya hiyo zindiko.
you have the power of that ritual.
Nang'oa hilo zindiko kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I uproot that ritual by the authority of the name of Jesus.
Wengine walichukuliwa sura zao.
Some of them, their image were taken.
Kama unavyoona watu wameinua picha zao
Like how you see people raising their photos before God.
mbele za Mungu. Adui amechukua vibali vyao.
Enemy have taken their favors.
Wewe katika ulimwengu wa damu na nyama unaonekana kama hiyo picha, lakini huna kitu cha thamani.
You in the spiritual realm, you've been seen like that photo, but you don't have the favor.
Ukinyang'anywa kibali chako kwenye ulimwengu wa roho,
Has your favor been taken spiritually?
kila wanachokinena kinakuja kwako.
Everything they utter, it comes to you.
Kama ni magonjwa, mateso, uharibifu, unakuja kwako.
If it's sickness, destroying and everything, it comes to you.
Au ulevi, unakuja kwako.
Or if it's drinking, it's going to follow you.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu, lakini ni kama hiyo picha unayoangalia, hii ni ya fulani, lakini kwa kweli fulani huyo hayupo, ni picha ya huyo fulani, lakini sio huyo fulani.
So it's like that photo. Surely you see the image of the person, but it's not that person. It's just a photo.
Nasema sura yako original irudi ndani yako.
I say your original image should come back to you.
Sura yako, kipawa chako original irudi kwako kwa jina la Yesu.
Your image, original image, should come back to you in the name of Jesus.
Baba, asante.
Father, thank you.
Heshima yako inarudi.
Your honor is being restored.
Vipawa vinarudi.
Your talent and gifts, favor is coming back.
Vibali vinarudi. Sura zao zinakuwa halisi kama walivyomkusudia tangu mwanzo.
The image become real. Like how you intend to them from the beginning, under the sun.
Chini ya jua. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Imekuwa.
It's done.
Imekuwa katika jina la Yesu.
It's done in the name of Jesus.
Kwa taifa letu imekuwa katika jina la Yesu.
It's done in our nation in Jesus' name.
Kwa kanisa la Vuka Yordani na kanisa lolote ambalo linampendeza Mungu imekuwa katika jina la Yesu.
To Vuka Jordan and any church that please the Lord is done in Jesus' name.
Mwambie jirani yako. Mwambie sasa tumeanua matanga ya maskini
Tell your neighbor, we have swept away the funeral and the sicknesses and the death and curse.
na ya magonjwa na ya mauti na ya laana imetupwa kuzimu.
It has been thrown to Hades.
Imeachiliwa uzima, baraka, furaha, utumishi uliotukuka na miaka mitimilifu katika jina la Yesu.
We will release life, blessings, joy, complete servanting, and completely yes. In Jesus' name.